Habari yako Dada Eva?
Salama.
Karibu WADADACenter. Karibu nyumbani.
Asante. Asante.
Hongera kwa kumaliza mkataba.
Asante sana.
Hongera mno.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay. Ulikuwa unafanya kazi mkoa huu Dar es Salaam?
Ndiyo.
Okay. Na hamjawahi kushift labda kwenda sehemu nyingine?
Hapana.
Okay. Karibu na hongera. Tunafurahi sana tunavyo wapokea wadada ambao mnakuwa mmemaliza mkataba wa mwaka mzima.
Asante sana. Ndiyo.
Tunafahamu kwamba kwenye majukumu haya ya nyumbani sio rahisi.
Ndiyo.
Ehe, karibu ushare na sisi changamoto gani ulikutana nayo kipindi ukiwa kazini, lakini pia ulitumia njia gani kuweza kuimudu hiyo changamoto mpaka ukaweza kumaliza mkataba wako wa mwaka mzima.
Kwa changamoto, mi sijakutana na changamoto ile kubwa, ila naamini kila binadamu amekuwa nayo kwamba ni mapungufu yale madogo madogo.
Mm.
Kwa hiyo katika hayo mapungufu, mimi nilivyokuwa nikiona yani hizo changamoto ndogo ambazo napitia kwa bosi wangu. Kwa hiyo nilikuwa na, yani kikubwa ni unyenyekevu. Kwa hiyo nilikuwa nikinyenyekea, kikubwa nilichokuwa naangalia ni kazi.
Okay. Mm.
Kwa sababu kilichonipeleka pale ni kazi ili nitimize malengo yangu.
Ni kazi. Okay.
Kwa hiyo sasa ni unyenyekevu na kuvumilia.
Mhm. Mhm.
Ndicho kilichonifanya mpaka kikanifikisha hapo.
Kwa hiyo vitu viwili ambavyo vimekusababisha wewe ukamaliza mkataba wako ni unyenyekevu na uvumilivu na kujua kilichokupeleka hapo.
Uvumilivu na unyenyekevu. Yeah.
Okay, uzuri umeongelea umejua kilichokupeleka, malengo yako. Kwa hiyo ulivyokuja WADADACenter, huu ndo mkataba wa kwanza unamaliza.
Ndio.
Ulikuja ukiwa na malengo gani WADADACenter?
Malengo nilikuwa nayo mengi.
Mhm. La kwanza tuambie malengo yako.
Ila lengo langu kubwa ambalo nilokuja hapa ilikuwa ni kupata pesa ili niweze kufungua biashara yangu.
Okay, kupata pesa ufungue biashara.
Yeah.
Biashara gani?
Ilikuwa ni biashara ya duka
Ya duka, duka la mangi ama duka la namna gani?
la nguo.
Duka la nguo. Okay. Hongera, unaweza kutuambia kwa sehemu gani umefikia kwenye malengo yako, kutimiza malengo yako, kwa sababu ni tayari sasa umeshamaliza mwaka.
Haya nadhani itakuwa nimefikia robo.
Robo ya safari yako ya kuelekea kwenye future, kuelekea kwenye malengo yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado una mpango gani kwa hivi unavyomaliza mkataba, mpango wako ni upi?
Mpango wangu ni kuendeleza kuchumi, ndio maana mpango wangu ni kuchukua mkataba mwingine ili niendelee, ili niweze kufika katika safari yangu.
Mhm. Okay. Okay. Na unafahamu kwamba sasa hivi mishahara sio ile ambayo pia mlikuwa mnalipwa mwanzo.
No.
Ulikuwa unafanya kama level gani ya dada?
Ilikuwa traditional.
Traditional wa mshahara wa shingapi?
100,000.
Lakini unafahamu kwamba sasa hivi sisi nyie mmemaliza mkataba, kwa hiyo mkirudi kituoni tukiwapa mkataba mwingine mnalipwa 150,000. Kwa hiyo kama ni malengo yako ulikuwa umetimiza kwa robo, maana yake kwa mwaka huu utapeleka mbele zaidi.
Zaidi.
Hongera sana Dada Eva, hongera mno.
Asante.
Na bado haujazikatia tamaa ndoto zako, ina maana hiyo robo umeitunza ili kwamba uje uendeleze ama umetumia njia gani?
Yeah, nimehifadhi ili niendeleze mpaka nifikie malengo yangu.
Aha. Okay, na umejipa muda gani? Kwa mfano kama sasa hivi umesema una renew mkataba, utachukua mkataba mpya. Je, utachukua mkataba mpya uendelee kwa bosi wako yule yule ama utaenda kwa bosi mwingine?
Yeah, ni bosi wangu yule yule.
Ah, kwa hiyo utaendelea na bosi wako.
Yeah.
Okay. Okay, sawa. Hongera.
Asante.
Kufanya pia maamuzi ya kuendelea na bosi wako inamaanisha kwamba mliishi vizuri wewe na bosi wako, ulitimiza majukumu yako vizuri.
Yeah, ndio maana nikasema changamoto zipo.
Mhm.
Ingawaje mimi sijapitia changamoto kusema bosi wangu ana changamoto kiasi hicho, hapana. Lakini kuna ile kila mtu amezaliwa na mapungufu yake.
Mhm.
Ila kikubwa ndio hivyo, kuvumilia ili mradi wewe unajua kwamba ni kitu gani kimekupeleka pale.
Mhm.
Kwa hiyo unahitaji uvumilivu na unyenyekevu.
Okay. Kufanya kile kitu ambacho bosi wako anataka.
Anataka.
Kufanya kitu kulingana na maelekezo ya bosi wako, mwajiri wako, kwa sababu ile si ndo anayekulipa. Kwa hiyo anachokitaka yeye ndicho utakachofanyaje?
Utakachofanya.
Utakachokifanya. Nadhani kwa uvumilivu na utendaji kazi na uchapakazi inawezekana kabisa kumaliza mwaka mwingine tena.
Kabisa.
Lakini sasa unavyorudi kwenye mkataba mpya, unatakiwa ujue kwamba unatakiwa na wewe mpya. Unavyorenew mkataba na wewe pia unatakiwa unabadilisha mfumo. Yaani kwa namna moja au nyingine wewe unaonyesha utofauti kati ya ulivyoanza Na sasa hivi ni mwaka wa pili, kwa sababu tunategemea wewe umepata experience tofauti na ulivyokuja hapa kwa mara ya kwanza Wadada Center, si ndio?
Mwaka. Na anavyoanza
Ina maana kwa sasa hivi utaenda kumuonyesha bosi wako kwamba wewe tayari umeshajifunza, amekutrain, lakini pia yale majukumu yamekufanya ukawa mkakamavu, shupavu kiasi cha kwamba mwaka wako wa pili ukawe best zaidi ya ule mwaka wako wa kwanza.
wa kwanza.
Na baada ya mwaka huu una plan labda baada ya mwaka huu utakuja kuchukua tena mkataba mwingine, kwa miaka mingapi tena mingine mbele?
Yeah, mitatu
Miaka mitatu mfululizo pamoja na ulioisha ama mitatu kuanzia sasa hivi?
pamoja ulioisha huu na ujao.
Kwa hiyo ni ulioisha huu utakaofuata. Okay, hongera sana.
Asante.
Hongera mno. Okay. Sasa unatushauri nini wadada wengine na kuwashauri ambao wadada wapo huko mtaani bado wengine pengine wanaona maduka ya nguo wanatamani na wao wawe na maduka kama ambavyo na wewe una hiyo ndoto, lakini hawajaanza kujishughulisha, hawajui ni nini wafanye. Wengine wanabaki wanategemea labda tu kuolewa, waanze kulelewa, hawajapata hizo fikra za kusema kwamba wanatakiwa wajitegemee kiuchumi. Unawashauri nini wadada wengine?
Ushauri wangu kikubwa ni kupambana, na nawashauri pia waje hapa, maana hapa ndo kila kitu. Hata mimi pia nilikuwa sina mwelekeo wowote, lakini baada ya kuja hapa basi ya kwa najiona Eva yule ambaye sio yule niliokuwa najiona kipindi kile, sio yule, huyu ni Eva mwingine.
Ukapata mwelekeo.
Kwa hiyo kikubwa waje hapa, watapata, watapangiwa sehemu za kazi, watapata na wataweza kutimiza ndoto zao.
Okay.
Ni hilo tu.
Utawashauri kwamba waje na wenyewe Wadada Center.
Ya wao waje Wadada Center, hapa ndo mkombozi wa wanawake.
Okay. Na unakumbuka kauli mbiu yetu, Wadada Center, nguzo ya familia. Uwe unakuja workshop. Kwa nini workshop ya last time haujaja?
Yani ile kwa sababu mimi nasali Jumamosi, kwa hiyo nakuwa nakosa muda wa kuja.
Okay. Wewe ni Msabato.
Yeah.
Bosi wako?
Wote ni Wasabato.
Kwa hiyo huwa mnaenda tu kanisani. Lakini angalau wewe unatengeneza hata kwa yani muda wa kuja ukitoka kusali siku ya Jumamosi, angalau unapata muda kwa sababu mnawahi kumaliza ibada.
Kwa sababu ukizungumza muda wa kusali hapa na maana yake nyapo pia mnakuwa mshamaliza, kwa sababu ibada inaisha saa 8.
Saa ngapi mnakuwa? Saa 8.
Sasa mimi mpaka nitoke huko nije nifike hapa.
Lakini mara moja moja angalau uje upate zile trainings. Unaweza ukasema hata hii Jumamosi, maana tunakuwa Jumamosi zingine umesali jamani dada Eva.
Sawa.
Kwa hiyo Jumamosi ya mwisho wa mwezi mmoja unakuja kupata mafunzo yanakujenga wewe, ni mafunzo ya maisha, ni mafunzo ya kwenye kazi yako. Lakini pia wewe una comment gani kwenye swala la kazi za ndani? Yaani wewe ukisikia hizi kazi za ndani kwa sababu tayari umeshazifanya kabla haujaja hapa Wadada Center, na sasa hivi wakati ambao umeshafanya hii kazi kwa mwaka mmoja, unaweza kusema nini kuhusiana na kazi za ndani? Yaani wewe unafikiri nini ama wewe una neno gani kuhusiana na kazi za ndani kwa sasa?
Kazi za ndani ni kama kazi zingine tu, kwa sababu zinakuingizia kipato, unaweza kukidhi mahitaji yako.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kabla hujaja Wadada Center ulikuwa una fikra gani kuhusiana ukisikia unaenda kufanya kazi za ndani ulikuwa unajisikia?
So ni kitu ambacho kiwa kinadharaulika sana, yani kiasi kwamba ni wewe ambaye umeenda kufanya kazi za ndani ni kama vile mtu ambaye huna elimu, yani maisha yako, yani una maisha shida sana.
Hauna cha kufanya yani.
Una yani mpaka umefikia hatua hiyo, mpaka ukaja ukaenda kufanya kazi za ndani.
Za ndani.
Lakini ni kazi kama kazi zingine,
Na sasa hivi umegundua kwamba hii ni ajira kama ajira zingine.
ajira zingine.
Ndio maana hata ukimaliza pia mkataba wa 150,000 ukirudi tunakupeleka tuna smart kwa sasa hivi, kwa sababu ukishafanya kazi na sisi miaka miwili maana yake tayari umekuwa na experience zaidi, unaweza kwenda kufanya kazi hata kama smart. Unaona? Kwa hiyo hii ni ajira kama ajira nyingine, kwa sababu wapo wadada wengine huko mtaani lakini hawana mishahara ya 150,000, hawana mishahara ya 200,000, hawana mishahara ya 300,000. Lakini ukija Wadada Center ukajua majukumu yako, na sisi tunawafundisha kwamba bosi wako ni mwajiri, pale ni ofisini kwako, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba hizo fikra ziendelee kukuongoza wewe kwenye mwaka wako huu mwingine. Sisi kama taasisi tunakutakia kila laheri katika utendaji kazi wako. Tunaamini mwakani muda kama huu tutakaa tena hapa kukupongeza kwa kumaliza mkataba, lakini pia tutakupokea na kukuanzishia mkataba mwingine.
Amina. Asante.
Hongera sana dada Eva. Karibu Wadada Center, jisikie upo nyumbani.
Asante sana. Asante.
Haya, asante.